Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian amewataka waandishi wa habari mkoa wa Tanga kuelimisha wananchi juu ya mabadiliko ya tabia nchi inayosababishwa na shughuli za kibinadamu ambayo inakabili nchi kwa sasa. Balozi Batilda ameyasema hayo katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari mkoani Tanga na kuwataka waandishi kuendelea kuelimisha wananchi juu ya utunzaji wa mazingira.
Nashukuru sana kwa imani yenu kwangu na kwa kunialika kuja kushirikiana nanyi na kuweza kutafakari katika siku hii kubwa ambayo kwa mwaka huu tunaadhimisha nadhani miaka 31 ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Na mimi niwapongeze sana wanahabari wote wa Tanzania na hususan wa hapa Tanga. Kwa kweli tangu nimefika na hata kabla, wakati niko katika majukumu mbalimbali, mmekuwa mkiniunga mkono, lakini mmeendelea kusaidia umma wa Tanzania na sisi hapa Tanga tumeona mambo mengi ambayo mmeyaelezea, na ndio maana wenzetu wanasema vyombo vya habari ni kama moja ya nguzo ya demokrasia. It's one of the pillars of democracy. Na ni nyinyi ambao mnatusaidia kwanza kutufahamisha yale yaliyopo katika jamii, kutuangazia yale tunayofanya, kwa maana kuturejeshea mrejesho yamefika, yamekubalika vipi, lakini pia kututahadharisha katika mambo mbalimbali. Katika hatua mbalimbali tumeweza kupata misaada mikubwa kutokana na wanahabari. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba tuna kila sababu ya kuelimisha wananchi waweze kutunza mazingira. Utaratibu za kukata miti ovyo tuweze tukaacha. Na mimi nitaomba sana tuanze na maeneo ambayo ni makorofi zaidi, hasa maeneo ya Mkinga, lakini vile vile na maeneo ya Handeni na kuelekea Kilindi. Bado tuna changamoto kubwa, lakini pia tuendelee kutoa elimu. Ndugu zangu, mada hii ya mabadiliko ya tabia nchi ni mada ambayo haipendwi sana, sio mada ambayo inavutia kwa jamii, ni kitu cha kawaida. Mkizungumzia mambo mengine ya kisiasa, mpira, ni rahisi jamii kuvutika. Kwa hivyo mnaingia katika eneo ambalo sio sana linapendwa na watu wengi, lakini najua kila mara mkiendelea kulisema kwenye vyombo vya habari, mkiandika katika mablog yenu na katika magazeti, wananchi wataendelea kufahamu, kuelewa umuhimu wake na jinsi faida zake na kwa nini tunalizungumzia mwaka hadi mwaka, na jinsi ambavyo tunaweza kama nchi basi tukaona kama mwaka huu tumeona mabadiliko ya tabia nchi. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kufanya mambo mengi ambayo yanatusaidia katika sekta zote. Hivi sasa tunapozungumza mabadiliko ya tabia nchi, Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya wizara yetu ya kilimo. Sasa hivi kuna vifaa vya kupima afya ya udongo. Tunaambiwa kule Maramba ndio walianzisha kilimo cha kokoa. Kikatoka kokoa, kikatoka Maramba Tanga, kikaenda kikakua huko Mbeya, na wenzetu sasa hivi wanauza karibu kilo moja sio 8,000 na zaidi. Nilikuwa kule nawauliza makamanda JKT pale, vipi kokoa mbona hatulimi tena? Nasema udongo umebadilika. Sasa tuna vipimo, tuna mashine rasmi Mheshimiwa Rais ametoa kwa ajili ya kupima afya ya udongo. Tutajua wapi inaweza kalimwa nini, na kama zamani tulikuwa tunalima tukasema basi tutaangalia ni virutubisho gani tuweke, aina gani ya mbolea tuweke ili tuweze kulima mazao ambayo tulikuwa tunalima zamani. Rais Samia oye! Tunapoadhimisha leo kutafakari kwa kauli mbiu yetu ya uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Sote tunajua jinsi ambavyo mazingira yetu yalivyoathirika. Na kwa sisi watu wa Tanga, maeneo ya Pangani, kisiwa kile cha Mazinde nadhani kimeshamezwa, megwa chote. Lakini visima sasa hivi maeneo mengi ya nchi kavu chumvi. Ukienda Mkinga wana shida ya maji. Kila kisima kikichimbwa maji ya chumvi yanapatikana. Kwa hivyo ni changamoto kubwa. Tunaomba muendelee kuhabarisha umma. Kuna mifuko mbalimbali ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa hivyo maeneo kama ya kwetu ambayo yameathirika moja kwa moja na madhara na madhila ya mabadiliko ya tabia nchi, tunaweza pia tukafaidika na mifuko hiyo ili kuweza kuwasaidia maeneo ambayo yanaathirika. Niseme tu kwamba tunaomba sana wakati wa kuzungumzia masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi, mtusaidie sana katika programu ambazo Mheshimiwa Rais anaziangazia na ambazo anatoa msukumo mkubwa, hasa hii ya BBT. Mheshimiwa Rais katika mambo ambayo ameelekeza wizara tatu: kilimo kuwa na BBT vijana, lakini vile vile mifugo BBT mifugo, lakini pia na kwenye uvuvi BBT uvuvi, na pia ameenda mpaka kwamba BBT hata nyuki. Kwa hivyo tuna maeneo manne ambapo vijana tungependa sana tuwasaidie. Na mimi nimesema Mheshimiwa Rais amelizindua katika ngazi ya kitaifa. Sisi tutaifanya sasa, tutaanza kushuka kwenye mkoa mpaka kwenye wilaya.
Akieleza lengo la maadhimisho hayo, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Tanga Lulu George ameyasema mambo yaliyofanywa katika kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
Lengo la maadhimisho haya kwa mwaka huu yamelenga pia kukuza uelewa na umuhimu wa vyombo vya habari, hasa kwa kuikumbusha jamii kuhusu umuhimu wa ulinzi na uhifadhi wa mazingira ili kulinda rasilimali za taifa. Na tuna furaha kwamba wewe ni mdau mkubwa sana wa mazingira. Sasa tumeshuhudia namna ambavyo dunia inakabiliwa na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa kutokana na uharibifu mkubwa wa mazingira, kuongezeka kwa maeneo ya majangwa, mafuriko, ukame na mmomonyoko wa ardhi, na hata katika maeneo ya ukanda wa bahari tuliona kule Pangani bahari ilianza kumega maeneo ya watu. Hali hiyo inasababishwa na uharibifu wa misitu kwenye maeneo mbalimbali. Hata hivyo, katika kuzingatia hili, Jumamosi iliyopita wanachama wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Tanga walishiriki zoezi la upandaji wa miche ya mikoko ipatayo 700. Msukumo huu ni kutokana na ukweli kwamba jamii ina imani sana na vyombo vya habari, hivyo lolote tunalolifanya kwa vitendo litaacha alama ya kuigwa miongoni mwa jamii. Pamoja na maadhimisho haya, lakini tunatambua kwamba taifa letu linaelekea katika awamu ya pili mbili kubwa za uchaguzi, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu pamoja na uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwakani 2025. Kwa kutambua hilo na kulizingatia, tunazo mada kuu tatu ambazo zitawaandaa waandishi wa habari kuzingatia umuhimu wa kusimamia maadili na miiko ya kazi yao pamoja na mipaka yao ya kazi, kwa sababu hakuna uhuru usiokuwa na mipaka.
Katika maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari, elimu mbalimbali imetolewa kwa wanahabari. Pamela Chaula, Tanga TV.